Siku zinazidi kusogea kweli kweli na watu umri unaongezeka. Diva the Bawse ameongeza umri mwingine, kitendo ambacho watu wanasema kwamba Diva anazeeka. Wamejaribu kuzoom sana picha zake na kuona kwamba okay, Diva ameanza kuwa mtu mzima sasa hivi. Diva hivi, kila mtu anazungumza la kwake, lakini katika siku yake kuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 5, ambapo ni siku mbili zimepita, Diva amesherehekea birthday yake vizuri kabisa akiwa katika kipindi chake cha Lovey Dovey. Akaingia watu akamwagia maua, akapewa zawadi nyingi sana, akapewa keki, yani vitu vyake almost vyote amepewa kama zawadi katika siku yake ya kuzaliwa. Jamani, surprise za ukweli. Dullvani amekwenda pale studio Usafini na kumpatia Diva zawadi moja ikiwa ni hiyo surprise ya kumwagia maua. Wamekwenda na makamera, wamepiga picha sana. Lakini kubwa kuliko ambalo limetufurahisha ni kitendo cha Diva kuweza kufanya jambo kubwa katika siku yake hii ya kuzaliwa. Amefanya nini? Basi hakikisha unaendelea kusubscribe ili tuweze kwenda sawa kabisa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti kwamba ilikuwa ni birthday yake na akaandika, "Today is my birthday 25/5. Nitatoa sadaka ya 500,000 kwa followers wangu. Comment anything beautiful. Just make me happy and mkwanja mkononi mwako. Nasoma comment leo on my social day huku na tabasamu. Ima have dinner birthday at Hyatt Kilimanjaro at night just to make a wish. My wish is to have babies with my husband and give them kids nothing but love, laughter and happiness. I feel baraka tele. Hakika nimebarikiwa sana na mapenzi tele na furaha tele na amani." Akiwa na maana kwamba hiyo siku hivi ameandika kwa Kiingereza yote. Jamani, Diva anasema kwamba atatoa pesa kama hivyo alivyozungumza hapo. Akasema pia ana chakula cha jioni hapo Hyatt Hoteli, na akasema kwamba anakwenda huko kwa ajili ya kuwish apate watoto wengi na mume wake huyo ambaye anampenda, na anashukuru kwa kubarikiwa mapenzi tele na furaha. Lakini katika hii post ya Dullvani kwenda kumzawadia pale, akaandika mwenyewe amefurahi na akaandika, "Hey Dullvani, your friendship is one of the most valuable friendship in my life." Akamtagi Dullvani na kumshukuru sana sana. So urafiki wa Dullvani na Diva bana umekolea kweli kweli, na ulianza tu pindi ambapo Dullvani alikwenda kufanya interview katika kipindi cha Diva cha Lovey Dovey, na since then wakawa marafiki, yaani washikaji wakubwa, wanaazimana magari, wanatoka pamoja. Yaani mara nyingi ukimwona Dullvani out basi ujue yuko na Diva, kitu ambacho pia kimekuwa kikiwashangaza wengi kwa sababu ukiangalia Diva na Dullvani ni vitu viwili tofauti. Yaani Diva yuko katika tasnia nyingine ya entertainment na Dullvani yuko katika tasnia nyingine ya entertainment. Dullvani ni katoto kadogo, Diva ni mkubwa sana, lakini ndio mshikaji wake kinoma noma. Lakini hapa tunarudi katika kauli ile ile kwamba kimfaacho mtu chake bwana. So Diva ni rafiki wake Dullvani na Dullvani na rafiki yake Diva, wameelewana tabia, wamependana wenyewe. Basi maisha yanaendelea. Lakini katika hii tunaona amefanya jambo kubwa sana kutoa pesa kiasi cha shilingi 500,000 katika siku yake ya birthday kwa ajili ya followers wake. Na siku hizi Diva ameonekana ana mkwanja kweli kweli, maana amekuwa akijisnap kila mara katika Instagram akionyesha pesa zake, na ana draw cash, anaingia Instagram analingisha, then sijui anarudisha tena ama inakuwaje, I don't know. Lakini ameonekana kwamba Diva sasa hivi bwana mkwanja umemtembelea na anaamua kuchafua hali ya hewa kweli kweli, yani anamwaga pesa hasa. Usifanye masihara wewe. Diva shakuwa boss lady na wanaitana bosi, na mwenzake Dullvani anakuambia mabosi tumekutana. So ni kitu kizuri, anafurahia birthday yake na umri unakwenda kweli kweli, miaka inakatika. Sasa hivi ana miaka zaidi ya 30, wakati mshikaji wake Dullvani ndo kwanza anachezea miaka chini ya 25. Dullvani amezaliwa juzi juzi tu, so ni bado mtoto mdogo kwa kweli, na tunamwombea kila la heri Diva aweze kufikia malengo yake hayo aliyoyaomba ya kupata mtoto. Hatujui nini kinachomzuia mpaka sasa hivi, kwa sababu yeye anasema anakwenda kumake a wish ili apate baby na husband wake. Sasa mtu ameshaoana naye, kwa nini asipate baby huko ndani mpaka aende akamake wish huko Hyatt? Lakini mpaka sasa hivi pia hatujaona picha wala video akiwa huko Hyatt akikata keki, ila ameandika hapa katika ukurasa wake wa Instagram tena amemshukuru Shamira Mshagama, huyu pia ni mtangazaji wa Wasafi, ambapo amemshukuru kwa keki na akamshukuru mume wake kwa home party. Kwa hivyo badala ya kwenda huko kwenye Kwenye hiyo hoteli amefanyiwa home party. Sasa hapa anatu confuse kidogo jamani. Si mmesema mnakwenda hotelini, imekuwaje tena? Amemtagi mume wake na kuandika thanks for home party, waiting for more pictures. Kwa hiyo hakuna hotelini kulikoendeka. Sasa hapa inatupa mwangaza na kuwafanya wambea wafikirie labda Diva amekuwa tu akijiproud, akiji upgrade mwenyewe, lakini hakuna chochote cha ukweli ambacho Diva anakifanya. Yani kwa mfano hizo hela huenda ikawa hata si zake, anapiga nazo picha anarudisha, na ndio maana amekuwa akipenda kujitutumua sana wakati mambo yenyewe ambayo yana happen kwa upande wake, yani katika real life sio ya kweli. Na tunarudi pale pale katika mastaa ku fake. Mastaa amekuwa akifake sana life ili ku make sure watu mnaaminishwa kwamba okay, mastaa wana hela. Lakini kuna posti moja hapa ambayo ameposti ambayo inamfanya Diva azidi kuvimba, ajione kwamba ni bonge la star. Ameandika kuwa uyaone leo daladala imesimama, watu wote wananipungia mkono. I don't know what to say nye, I am a star. Hiyo star yenyewe ameandika kwa herufi kubwa kweli kweli. So hii yote ni katika kuhakikisha anafurahia siku yake ya kuzaliwa, na kikubwa tu sisi hatuna kubwa zaidi la kusema zaidi ya kumtakia siku yake njema kabisa ya kuzaliwa, na tunamwombea kila la heri katika ndoa yake, pia aweze kupata hao watoto ambao amewaomba kutoka anataka ku make a wish apate more babies kutoka kwa mume wake huyo. Kwa sisi pia tunamwombea aweze kupata mtoto, lakini hatujui pia sababu ya yeye kutokupata mtoto ama kupata mimba mpaka sasa hivi, ili hali yeye ni mtaalamu wa masuala ya mahusiano. So wataalamu, I hope wataalamu wengi wa mahusiano wanajua namna ya kuweza kufanya njia wapate watoto kama hakuna tatizo la uzazi. Na yeye ni mtaalamu wa mapenzi, mume wake mtaalamu wa mapenzi. Sasa I don't know wanakwama wapi, mimi sijui, wanajua wao wenyewe. So kila la heri baby girl. Lakini kabla sijamaliza nikukumbushe, Diva ndiye superstar namba 2 hapa nchini Tanzania ukimtoa Diamond Platnumz. Sio maneno yangu, ni mujibu wake mwenyewe Diva. Yeye ndo amejiweka katika hiyo nafasi ya pili kwamba yeye ni superstar namba 2 ukimtoa Diamond Platnumz. So anakuambia kwa Tanzania hapa hakuna mtu mwingine, yani achana na Gigi, achana na Nandy, achana na Konde Boy, achana na wasanii wengine wote. Yeye ndiye superstar namba 2 anayefahamika zaidi, anayependwa, yani mwenye ukubwa katika tasnia hapa nchini Tanzania. Je, nini maoni yako juu ya kauli yake hii? Ni kweli Diva ni superstar mkubwa ukimtoa Diamond Platnumz anafuata yeye? Na amemweka tu hapo kwa sababu ni bosi wake, ameogopa isije ikatokea la kutokea, lakini vinginevyo pengine angesema yeye ni nambari 1. So nipe mtazamo wako, unadhani kweli ni Diva ndio namba 2 superstar hapa nchini Tanzania? Hakuna cha Harmonize, hakuna sijui cha Rayvanny, hakuna cha mtu yeyote ila ni Diva? Basi drop comment yako, na mimi sina la ziada, nikukumbusha tu kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini wale wapenzi wa simulizi ambao mnapenda sana simulizi lakini kusoma kwenu ni tatizo, basi follow page yetu ya simulizi ambayo inasimuliwa kwa ustadi wa hali ya juu, The Third Simulizi, na hapo utajipatia simulizi kede kede. Mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.